Sasa vijana wengi hawachukui mifano mema kwa watu wema katika kufuata mambo mbalimbali, katika mavazi, katika kula yao, kutoka kwao, kutembea na kila kitu.
Ndio.
Wao wanatafuta kwamba wale ambao wameharibika na kuharibikiwa, makibali yote wanayo, maki wao wenyewe kwanza wameharibika, kisha wameharibikiwa, kwa maana mambo yao yamekuwa hayaendi katika taratibu ambazo itakiwa kuwa.
Ndio. Wameharibika wao wenyewe. Naam. Naam. Naam.
Sasa wameharibika na kuharibikiwa, na baada ya kufanyika mawili haya wakapata na hatua nyingine ya tatu ya kuharibu wengine.
Naam. La tatu hilo.
Aiwa, kwa hivyo wameharibika,
Wakaharibikiwa.
wakaharibikiwa, kisha wakawa wanaharibu wengine.
Wakaharibu. Naam.
Sasa wao vijana ndio wanaona kwamba hawa ndio wa kuwafuata hawa.
Naam.
Ukiangalia mfano tu, ukipita katika mazingira ambayo vijana wapo kwa zama zetu, kukuta kijana ambaye kwamba anavaa mavazi ya kumuiga mtu mwema, ima mwenye elimu fulani au kiongozi, si lazima avae kanzu na kofia au kilemba kama chetu sisi mathalan, hata kuvaa nguo ya heshima tu.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Nguo hii kama ya fulani, nguo hii kama ya mwalimu wangu, kama wa mwalimu wangu wa English, hii suti imekaa vizuri, akavaa kitu kama kile.
Ndio. Naam. Naam.
Angalia yale, atatafuta kwamba yupi ambaye hakuvaa vizuri, kavaa nguo fupi sana, nusu ya mapaja, na kwamba hiyo ndio inafaa.
Naam. Nikaitafuta dukani.
Aiwa, imetoboka toboka, na hiyo ndio nzuri zaidi kuliko ile ambayo imeziba.
Naam.
Ewa, akiamua kutafuta pengine saa, atafuta saa kubwa kama ya ukutani ndio avae mkononi mathalan, kwa sababu kwamba amezoea mazingira kwamba lazima aige mazingira ambayo si ya kawaida, hawezi zaidi ya vile.
Na hayawezi. Naam. Naam.
Sasa vijana wanatakiwa kwamba tuwalee mazingira kwanza ya kuzoea kuona kwamba wale ambao wamekiuka maadili basi si watu wa kufuatwa, si watu wa kuigwa.
Ndio.
Tuangalie wale ambao wamekwenda katika njia sahihi, katika fikra zao, mawazo yao, mwenendo wao kwa ujumla, ndiyo kwamba kiwe kigezo chao chema.